Ni wangapi wanamkaribisha? Asante sana, karibu.
Asante sana mzee. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nafurahia kwa sababu mmenikaribisha na pia na mimi nawakaribisha kwenye mafundisho. Mimi ni mwalimu. Katika kanisa ya Mungu kuna vipawa mbalimbali ambavyo Mungu hupeana. Na mimi najivunia kuwa mwalimu wa kufundisha neno la Mungu. Na kwenye mtandao wa kijamii ukiandika Biblia Nuru ya Dunia, kwa mtandao wa YouTube uandike Biblia Nuru ya Dunia, utaweza kuona kazi ambayo tunafanya tukifundisha neno la Mungu. Na ndio unaona tumekuja tukiwa tumeandamana na vitabu. Si unaona meza imejaa vitabu, hatuuzi. Unajua unaweza kuona ukafikiria sisi ni wainjilisti tunauza vitabu, hatuuzi. Hizo ni vitabu ambazo tumesoma na tunatumia kuwafundisha walimwengu kumjua Mungu mmoja wa kweli na wa pekee, na kukubali imani moja na ukweli mmoja. Na ndio naona Mungu alitujalia kuingia kwenye vyombo vya kijamii, na ninajivunia sana kwa sababu napata watu wengi sana kutoka nchi za mbali, wengine Marekani, wengine Warabuni, Kongo, Burundi, wanasema kwa kweli mumetufundisha na tumeelewa. Kwa hivyo kuna wengi ambao wanaendelea kuamini na kukubali baada ya kusikiliza mafundisho yetu kupitia kwa hizo vyombo. Nataka tuombe alafu tutumie muda vizuri. Na ninakuomba leo usipotee. Leo kuna maneno ambayo utayasikia hujawahi kuyasikia tangu uwe Muadventista. Utayasikia leo Mungu akitujalia. Nataka tuombe, wacha tuombe. Baba na Mungu wetu, asante kwa siku ya leo kunichagua niweze kunena katika kanisa hili la Kiamunyi. Ninakuomba Bwana uweze kunipa maneno yatakayokuwa yamekolea munyu, itakayopenya na kubadilisha mioyo na kuwaleta wengi katika shamba lako kwa ajili ya kufanya kazi, haswa katika siku hizi za mwisho za kufunga historia ya ulimwengu huu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Naomba uniwekee hii hapo ndani. Na natumai ya kwamba kila mmoja anaona. Nishakuambia ya kwamba mimi nafundisha. Kwa hivyo uwe tayari kusikiliza mafundisho ambayo tutayaanza saa hii mpaka masaa ya jioni. Tutachukua muda mfupi kwa sasa, alafu masaa ya jioni ndio nitayaweka. Nataka kwanza nikuje hapa hivi nikuwekee vitu ziko hapa. Hapo ndio tutaanzia hapo. Hiyo ndio mada yetu ya siku ya leo. Na mada hii nataka uisikilize na uisikilize kwa makini, na ukiwa na mahali pa kurekodi urekodi, ndio hata ukienda nyumbani uende ukasikilize, na ama uende ukagawie mwenzako, umsukumie kwa njia ya simu. Kwa hivyo unaweza kuweka simu yako kwa recording, urekodi kama hautaweza kuandika. Weka simu yako. Simu yako iko na mahali kunaitwa recording, na sio lazima iwe on, iwe nini, unaweza kuweka tu ile flight mode na uweke recording. Kwa hivyo unaweza ukarekodi mafundisho haya, maana inawezekana leo uyasikilize, kesho usiyasikie. Kwanza mimi ni Mwadventista Msabato na sijazaliwa kuwa Mwadventista Msabato. Mimi nimezaliwa nikiwa wa kanisa moja linaitwa Nikaona hapa hakuna Mungu wako hapa. Nikaona kwa Wakristo hakuna Mungu, na mimi nikaamua kanisani sikanyagi abadan. Na mimi nikaanza kufuga ubwa na nikaanza kwenda kuwinda. Mimi nilikuwa mwindaji hodari, sijui kuna mnyama wa msitu sitawinda. Lakini siku moja nikabahatika nikapata shilingi 10,000. Shilingi 10,000 zangu nikasema ya kwamba nitaenda Kitale nianzishe biashara ya kuuza viatu za mtumba. Sikuwa najua Nairobi, lakini niliamini ya kwamba sababu hiyo Nairobi inaendwa na watu, mimi nitaenda na nitaulizia, nitajua Gikomba, nitanunua viatu na nitaenda Kitale kuanza biashara. Na nilienda. Na nilipofika Kitale mimi nikaanza kufanya biashara zangu. Bado nilikuwa nina mawazo ya namna ambavyo Mungu ninaweza kupatana naye. Lakini nilikuwa nishajua kwa Wakristo hakuna, maana wana mgawanyiko sana. Nikawa nimeona Waislamu wako sawa, lakini shida yenye nilikuwa nayo sikupata Muislamu aliyekuja karibu na mimi ili aniambie namna nitakavyokuwa Muislamu. Lakini bahati nzuri, mahali ambapo nilipokuwa ninauzia viatu panaitwa Kamukunji, wale wanajua Kitale. Kamukunji, kwa hiyo kiwanja hapo ndio nilikuwa nauzia viatu. Kanisa la Seventh Day Adventist Kitale Central wakaweka mkutano wa mjadala, yani mkutano wa Wakristo na Waislamu wajadiliane. Mimi nikiwa hapo nikawa nasikiliza. Katika kusikiliza kwangu wakaweka mada, somo, topic, wakaweka somo linalosema majini wataenda mbinguni, watapata uzima wa milele. Mwalimu aliyekuwa anatetea pande ya Waislamu, walikuwa wamemtoa Mombasa, akasimama akasema kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Mimi saa ile nilisikia hivyo, nikasema wa, kumbe nimepotea. Majini wazuri, hata kama unihubirie namna gani siwezi kubali kuna majini wazuri. Kwa hivyo hiyo ikanisababisha mimi kufunga akili zangu kutoka hapo kuingia katika Uislamu. Lakini nikaangalia nikaona hawa watu wanaojadiliana Waislamu hawa wanatumia maandiko kutetea hoja zao. Kama kuna kitu nilichukia ni porojo za Wakristo. Nilichukia ile mahubiri tu ya kupayuka tu, hata singesimama hapo. Mimi hata kama watu wangejaa na hiyo mahubiri ya kupayuka singekanyaga, nilikuwa nahitajika kitu inaingia kwa akili yangu. Kwa hivyo nikaona hawa watu nikana kwamba wana make sense katika mahubiri yao. Lakini nikaenda kwa mzee mmoja nikamuuliza, mzee, hii kanisa nimeona ni tofauti na kanisa zingine. Hii kanisa ni gani? Sikujuaga kuna kanisa inaitwa SDA, sikujuaga. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kujua. Na nikaulizia hii kanisa ni gani? Nikaambiwa inaitwa SDA, wanafundishaga wakiwa na minyama ingine iko na vichwa mingi mingi, kwa hivyo hii ni kama Illuminati. Nikasema tena Illuminati na ndio wametumia maandiko. Nikaona sitaingia, kwa hivyo nikawacha. Mimi nikaendelea kuuza viatu vyangu. Wakakaa, wakarudi tena kwa wiki mbili. Wacha nikwambie, wakaporomosha maneno. Mimi nasikia tu sasa, sijaongeleza ule mzee. Nilienda hata sikuuliza ule mzee tena, nikawaita hao watu, nikawaambia mimi naomba niingie kwa kanisa hii. Inaingiwa aje? Wakaniita hapo kwa kibadabada, wakaniombea. Waliponiombea, wakaniambia niwe ninaenda huko kwa kanisa kwa ajili ya kunifundisha. Wakati huo wahubiri wa kutoka mbalimbali wameletwa. Sasa mimi nilipoenda hapo, wakaweka chakula kwa meza. Kuweka chakula kwa meza, wakaniambia niombee. Mimi sijawahi kuomba, sijawahi kuombea chakula. Sasa nikashindwa chakula inaombewa aje? Nitaomba nipewe chakula na tunayo. Mimi nikafunga macho, sikusema kitu mpaka wakasema amen. Kwa hivyo sikuomba, nilisema tu, nilifunga macho na baadaye wakasema amen. Sasa nikawa mimi ninataka ninapokuwa na imani niwe na imani yenye ninaweza elezea. Kwa hivyo nikafuatana nao unyo kwa unyo. Walikuwa wananipea CD na wauzia, tuvitabu na wauzia, lakini mimi niko makini sana nipate hii imani.
Lakini mimi saa hii, dunia hii vile unavyoiona hii, watu wengi wananifahamu na wananisikiliza. Na kwa sababu Mungu ana mpango wake mzuri, akafanya leo nikuje kwa hii kanisa ya Kiamunyi. Na hii kanisa ya Kiamunyi mimi nasikiaga habari yake ya kwamba ni kanisa liko na watu wasomi. Sasa mimi nataka niwaambie, pengine nyinyi wasomi ni madaktari, pengine nyinyi ni wasomi sijui vile mumesoma mkafika wapi, lakini nataka niwaambie kuna elimu ingine niko nayo nitawasaidia nayo pale, muongezee kwa hiyo yenu. Sasa hapa leo naona muko kila mtu na barakoa. Barakoa hii mumevaa kwa nini? Mumevaa kwa sababu mnaogopa kuambukizwa korona mkufe, ama ni kwa nini? Kuna kitu kingine mumevaa isipokuwa hiyo? Sasa mimi nataka niwaambie korona ingine yenye inaua milele. Wachana na hii. Hii haiui milele hii. Hii inaua hii mwili ya udongo. Tuko pamoja eh? Ukisoma kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 28, kuna maneno pale Yesu aliyasema. Alisema hivi, msiwaogope wale wauao mwili. Sikiliza. Msiwaogope wale wauao mwili, bali ogopeni yule anaweza kuua mwili na roho katika jehanamu. Umesikia hiyo point? Kwa hivyo kuna vifo ngapi? Kifo ya kwanza ni ya kukufa mwili. Kifo ya pili ni ya kukufa kiroho. Sasa kitu ambacho ninataka nikujulishe hivi ya kwamba kuna korona ama kuna virusi ambavyo vimetokea duniani na vimeua watu wengi sana, including walio ndani ya SDA, lakini kiroho. Kinini? Kiroho. Hapa leo nataka nizungumzie virus inaitwa Islam. Ninataka nizungumzie virus inaitwaje? Islam. Islam ni virus. Mimi sijaongelea Muslim, nimeongelea Islam. Mimi napenda Muslim lakini sipendi Islam. Yeah? Nimeshindwa umesema nini? Islam ni mafundisho. Muslim ni waliokubali mafundisho haya. Tuko pamoja? Sasa leo tunazungumzia kitu inaitwa the challenge of Islam in Africa. Ndio tunazungumzia. Na sasa ndio tuweze tusije tukaongea porojo. Ninataka niongee kitu ambaye ita make sense kwa mtu mwenye atasikiliza kwa makini. Hapa tuko na meza imejaa vitabu. Vitabu hizi, kitabu chetu hapa ni kimoja tu ambacho tunatumia, kinaitwa Biblia Takatifu. Ndio hii, na ninajua nyote muko hapa munaiamini, si ni kweli? Hizi vitabu zote unazoziona hizi ni vitabu ambazo zinaaminika na mamilioni na mabilioni za watu wako duniani, na zimeenda kinyume na Biblia. Na ukitaka kujua kwa nini kuhubiri ni gumu, kuhubiri ni gumu kwa sababu unahubiri kuwatoa watu kwa uongo wenye wanapenda, umeandikwa kwa vitabu zao. Wewe toka tu pale kwa barabara useme Yesu anakuja, hakuna mtu mtakosana. Na hakuna mtu hajui Yesu anakuja. Hata mtu mwenye anavuta bangi, hata mwenye mtu anavuta sigara, hata mtu mwenye anakunywa pombe, wewe enda tu kwa chang'aa uwaulize, nyinyi mnakunywa chang'aa huku, mnajua Yesu anakuja? Usikie kama hawatasema wanajua. Wanajua.
Nimefungwa pingu, si kwa sababu ya kuiba kitu ya mtu, kwa sababu ya kuhubiri. Na mimi niko tayari hata kupigwa risasi. Usifikirie kunipiga pingu peke yake, mimi niko tayari kufa. Na mimi huwa ninaambia hata hao polisi wakinishika, nawaambia mimi naulizaga sikubali mkanifikisha mahakamani. Nyinyi ni watu ambaye hata saa zingine nashindwa mnanishika kwa nini? Maana mnanishika, mkifika polisi mnanifungua. Si mnipeleke mahakamani mnishtaki. Alafu hizi vitabu twende tukazisome kama nyinyi wa kweli, tuone kama mimi nimedanganya. Mimi sisemi kitu. Mimi kazi yangu ni kusoma vitabu, na mimi nasema hizi vitabu zinadanganya, maana Biblia imesema hivi na hizi vitabu zinasema hivi. Kama ninafungwa nifungwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Hata kama hapa kuna jaji. Unajua niliambiwa hapa kuna kila mmoja, hata kama kuna jaji. Jaji nimekuja kwako huko mahakamani. Nimeletwa kwa sababu ya hizi maneno. Ndio unaona Paulo wakati alipokuwa anapelekwa kwa hao jaji, alikuwa anawahubiria mpaka jaji anasema, wewe Paulo unataka kuniambia hata kwa maneno hiyo ya machache unataka kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo anamwambia si wewe tu, hata hao wote watasikiliza hii kesi waokoke. Tunaelewana? Sasa sikia. Mimi sasa sitaki kuongelea hii kwa leo hii, maana tutaongelea hiyo kitu. Alafu ukitaka kuangalia, kama tutakuja kupata nafasi nitakuonyesha vile hii ndio imetoa ile tunaongelea, lakini si kwa leo, hiyo tunaweka chini. Sasa tunakuja hapa, tuna kitabu hapa kinaitwa Qur'ani Tukufu. Hii Qur'ani hii wanaoipenda, wanaoiamini wamehesabiwa duniani wamefika 2.2 billion. Ati nini? 2.2 billion wanaoamini kitabu hiki na wanakipenda na wako tayari kufa kwa kukitetea. Tunaelewana? Lakini mimi nataka nikisome sasa kitabu hiki ambacho kinapendwa kiasi hicho, nataka nikisome, alafu ndio sasa nikuonyeshe shida ya kitabu hiki ni nini, na watoto wenu wako tayari na wako karibu kwenda kwa kitabu hiki. Nitakuonyesha tu saa hii. Unajua wewe umebarikiwa na watoto, na hata kama sio wewe watoto wako watabarikiwa na watoto, lakini vile tunavyoendelea watoto wengi watakuja kuwa Waislamu. Nitakuonyesha kwa nini. Lakini kama utarekebisha kulingana na vile siku ya leo tutasoma, utaokoa kizazi chako na kizazi cha kizazi chako. Tunaelewana? Tunaongelea kifo ya kiroho. Hawa hawakuui na panga saa hii. Naomba unisomee hii Qur'ani hii sura ya 6 mstari wa 101. Sura ya 6, Qur'ani inaenda sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hivyo hivyo mpaka sura ya 11 na nne. Sura ya 11, 12. Sasa tunasoma sura ya 6 mstari wa 101 Qur'ani, si Biblia, ni Qur'ani tunasoma hapa kwa hii kanisa ya Kiamini East. Soma. Soma bwana.
Inasema
Imezima.
hivi katika Qur'ani sura ya 6 aya 101.
Ehe. Ehe.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Wanasema Mungu ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Anawezekanaje huyo Mungu awe na mwana na hana mke? Hiyo ndiyo imani ya Waislamu, na wanapenda, na hata kama watapewa permit na polisi waende waweke maspika hapa Kiamunyi hapa nje, watawaambia Mungu hana mwana.
Rasulullahi. Natamka kwa moyo, nakiri kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Muhammadi ni mtume wake, na Yesu si mwana wa Mungu, si Mungu, bali ni nabii wa Mungu. Umekuwa Muislamu. Nayo Biblia inasema Filipo wakati alipokuwa na towashi katika Matendo ya Mitume 8, walikuwa wanasafiri ndani ya gari. Biblia inasema ya kwamba yule towashi alisema, maji ni haya, ni nini kinanizuia nisibatizwe? Filipo akamwambia, ukiamini kwa moyo wako inawezekana. Katika Matendo ya Mitume 8:37, yule mtu wa Kushi alisema, nimeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ndio Filipo akambatiza. Kwa hivyo hakuna ubatizo ndani ya kanisa la Mungu ama ndani ya dini ya Wakristo bila mtu kutamka kwa ulimi wake Yesu ni mwana wa Mungu, ndiye atabatizwa. Napo kule hakuna kusilimu bila kutamka kwa mdomo wako Yesu si mwana wa Mungu. Umeona nini hapo sasa kwa saa hii? Kama wewe ni mtu chap chap, umeona nini hapo? Umeona kitu inaitwa great controversy. Umeona kitu inaitwa vita moja kubwa ya kitu inaitwa uongo na kweli. Sasa waliokabidhiwa ukweli wamekosa kufundisha ukweli huo kwa namna inayoeleweka. Wenye wanafundisha uongo wakafundisha uongo kwa namna inaeleweka. Hiyo ndio shida sasa. Unajua nimewaambia, unajua jinsi ambavyo Waislamu wanavyojitolea kwa ajili ya kueneza uongo huu, hamwezi mpaka kuota nyinyi kueneza ukweli. Hamwezi. Ukweli unasema tu kwa mdomo, ukweli, ukweli. Lakini namna ambavyo wale watu wanavyopeleka uongo yao, na kuwataka nikwambie, hamufikishi kuota kupeleka ukweli mlio nao. Na wacha niwaambie, na mimi nawaambia hapa, na mniangalie vizuri, mimi si wazimu. Mimi mmewahi kuona mtu ambaye ni wazimu? Fikiri niko na akili zangu timamu. Nataka niwaambie hivi, katika imani hii ambaye muko ndani, mwenye atakaye ingia mbinguni, sikia hapo, na uende ukafanya research yako, si kukuja hapa kukaa kwa hii kiti, sio hiyo qualification yako kuingia mbinguni. Ni yule ambaye amejitoa kiasi ya kwamba ako tayari kufa kwa ajili ya imani hii. Hakuna mwingine atakayeingia. Wanaitwa wafia dini. Sijui kama mlisikia ile wimbo tuliimba. Ilisema nini? Si ilisema askari mbele. Nani yako mbele? Sasa askari, ukiambiwa askari mbele, kwani nyinyi mnaenda kufanya nini? Ni kucheka, si ni vita? Lakini hii vita sisi tunahakikishiwa ya kwamba tutashinda kwa sababu nani yuko mbele yetu? Sasa ukisoma historia ya mitume wa Yesu, kuna mtume hata mmoja unaona aligonjeka korona akakufa? Malaria, Ebola, wote waliuawa except Yohana aliyeandika Ufunuo, na ndio afike hapo alipitia mateso ya ajabu. Alikuwa anawekwa kwa nyungu yenye imewekwa rami, wanaweka kuni, wanachemsha, wamefunika yeye hapo ndani, wakifunua wanapata hajaungua. Kwa hivyo ile injili ambayo tumekabidhiwa sio injili ya kuhubiri kwa mchezo, ni injili ya kuhubiri ukiwa tayari hata kuangamia. Yesu anasema ya kwamba usipojikana nafsi, usipojikana nini? Nafsi, ukanifuata haufai. Sasa nafikiri kukana nafsi ni nini? Kukana nafsi ni ya kwamba hata wewe nafsi yako hauko, yani unajua ya kwamba hata kama wataua huyu, una imani ya kwamba one day one time Yesu atakufufua. Sasa sikia, Muislamu anaambiwa na Qur'ani ya kwamba ipiganie hii dini, pigania hii dini ya Uislamu, ipiganie kwa sababu huko Janna, huko paradiso utakuta wanawake 72, utapata kuna Kusema haya, yule mtu alihubiri akasema watu wajiue. We, sijasema hivyo. Nimesema yani hata ukikaa kwako kwa nyumba unasikia unasema na kwa kweli nimehusika kwa hii kazi ya Mungu hii. Yaani nasikia kweli kweli kabisa niko ndani. Hata wakiamka akina Yohana waliokatwa vichwa, wakiamka akina Paulo waliokatwa vichwa, waliosulubishwa, hata mimi niko na kitu ya kusimama kusema pia mimi niko hapo. Sasa hapa ninakuja ninakwambia kitu inaitwa map ya Afrika, ndio hiyo. Hiyo ni map ya nini? Ya Afrika. Mahali pale unaona kuna green inaitwa Islamic territory. Inaitwa Islamic territory. Mahali pale unaona kuna white inaitwa Islamic war, mahali wameamua vita. Sasa nyinyi mnahubiri ujumbe wa malaika watatu, na kweli kabisa mnahubiri. Pangeni siku moja mtume wahubiri wenu huku. Hata siwaambii muende mbali. Pangeni mahubiri yenu ya malaika watatu muende Mandera. Mnaenda Mandera kuhubiri? Mumewahi sikia hiyo? Kwa nini hamhubiri Mandera? Kwa nini Somalia hamhubiri? Na Biblia inasema ya kwamba ujumbe huo mko nao ni ujumbe wa malaika watatu, unahubiria kila lugha na jamaa wote. Somalia si jamaa, jamaa ya Somalia si lugha. Kwa nini hamuendagi kuhubiri? Kwa sababu mnajua mkienda huko mubaki hapo mmejenga kaburi, maana mnakuja kuzikwa hapo, ndio mwezi enda hapo. Kwa nini wako hapa wakichukua hawezi enda, lakini wao hapa wanakuja mpaka door to door kwako kwa nyumba? Wanakuja door to door kwako kwa nyumba, lakini kwao kwenye wameshachukua ukanyagi, kwenyu ambapo hawajaingia door to door. Hata najua hata hapa watakuja tu, muda si mrefu. Sasa sikia, hawa watu ninataka nikuonyeshe kitu fulani hapa. Hii kama iko mbali ama namna gani? Nikuonyeshe kitu fulani hapa. Kuna kitu. Aha. Sasa unajua kuna msemo wa Kikuyu unasemaga mundu utathiaga akauga no nyina ũrugaga. Ukitaka kujua tembea. Unajua mimi pengine naongea na watu ambaye wanapanda gari wanaenda ofisi, wanapanda gari wanaenda nyumbani, wanapanda gari wanaenda kanisa. Pengine ndio naongea nao. Unaona eh? Mahali pabaya ni mahali wewe utatoka gari uende labda supermarket. Na ukitoka supermarket gari imefika. Sasa ukiambiwa maneno sasa yenye inafanyika ground sasa, una habari. Sasa nataka nikuonyeshe, alafu nikwambie unaona tufanye nini sasa. Ukishaona wewe uniambie tutafanya nini. Haya, ngoja tuone hapa. Niwekee sauti hapo. Sauti ile kitu ya kuweka sauti hapo. Alafu sasa mimi nafanya introduction. Jioni ndio kuna mambo sasa. Hii ni introduction tu nawafanyia, alafu ndio msije mkaenda mkose kurudi. Ndio mkuje. Na naona kama inaongelea huku. Sijui mtafanyaje hiyo sauti itoke huku iende huko. Maana itawasumbua sasa. Nafikiri mko ma technician wanaelewa. Sasa changamkeni Mumias kuwa Islamic territory saa hii. Na kuna jamaa alinihubiria. Mimi vile mnaona nimewaambia nilihubiriwa Kitale. Kuna ndugu anaitwa Nelson Mumiru, ni Mumiru. Ni pastor saa hii. Ni pastor saa hii. Lakini vile tunaongea na wewe saa hii akiwa pastor, kichwa yake kuanzia hapa mpaka hapa ina majeraha. Wakati alipoenda kuhubiri Mumias, alidungwa visu, ni mama fulani tu mshiriki alienda kuangalia juu ndio wakamwacha, wakamuua. Alikaa siku 4 kama hajaongea. Alikaa hospitalini miezi bila hata kujua anaongea na nani. Si kwa sababu alitukana mtu, si kwa sababu aliiba kitu ya mtu, kwa sababu alienda akasema Muhammad si mtume wa Mungu katika territory ya Kiislamu. Kuna point nataka ushike ya kwamba Waislamu wakichukua territory ni marufuku kutoa mtu kwao kuleta kwa dini yenu, ni marufuku. Lakini kwenu nyinyi ako tayari akuje aweke mkutano pale nje aseme ya kwamba Yesu ni Mungu aliyetahiriwa siku ya 8. Yesu ni Mungu aliyezaliwa na Mariamu ndani ya miezi 9. Mungu wenu alikuwa ndani ya tumbo. Anakuja analeta challenge hizo kwa Wakristo wasioelewa, nao wanachanganyikiwa, wanasilimu. Kwa hivyo kwenu wanaleta changamoto. Wakishaleta changamoto, mimi niruhusiwe tu saa hii, isemekane ya kwamba nikienda Mandera ama Somalia hawatanipiga, wanikubalie tu mimi nilete hoja tu, nitumie hii Korani, basi misikiti yote ikifungwa ikafungwa. Shida ni kwa sababu wameweka nini? Ukikuja uongee tutakupiga. Hiyo ndio shida. Ndio naona hata mimi siwezi nikaenda nikapigwa. Lazima hata kama nitaenda nijue ya kwamba security yangu itakuwa gani. Siwezi tu kuruka tu hivi ati niseme kwa sababu Yesu alisema nihubiri ati niende Somalia nikaseme Muhammad si mtume, nitauliwa. Ndio Yesu alisema kuwa mkuwe werevu. Huwezi kwenda hivyo hivyo tu ati kwa sababu wewe ni mhubiri tu, ati wewe unaenda tu hivyo ati Mungu atakulinda. Kuna lazima utumie common sense. Kwa hivyo sasa ile kitu ambayo nataka nikujulishe ni ya kwamba katika territory ya Kiislamu ni marufuku kupeleka challenge inayosababisha mtu kutoka Uislamu. Lakini katika territory ya Wakristo, Waislamu wanaingia wanaleta challenge na Wakristo wanasilimu. Tunaelewana? Tuko pamoja ndugu zangu? Nimefanya haya. Sasa mimi nataka tusikilize tu. Hii si Ethiopia. Ninawaletea video za Kenya. Watoto wenu wenye mmewapeleka shule, hamko nao kwa nyumba, niwaonyeshe kile ambacho kitawapata huko. Haya. Unajua nilienda mahali fulani kuhubiri Kisumu. Kisumu kuna kanisa nilienda, kuna mama fulani ambapo ni mkubwa kwa hiyo kanisa ya SDA. Aliposikiliza mahubiri vile nimehubiri, akaningojea hapo nje. Akaniambia, "Pastor, umehubiri nikaona umeambia mimi." Nikamwambia, "Aje?" Akaniambia, "Pastor, watoto wangu nilienda kufungua bedroom yao, nikapata bedroom yao ilikuwa msikiti zamani. Nilipata huko ndio wanasujudu. Kumbe watoto wake walikuwa Waislamu kitambo na hajawahi jua. Ni mshiriki wa SDA, ni mama ambaye ana cheo kanisani, watoto wake ni Waislamu kwa nyumba. Hakujua walipotea Uislamuni. Nikamwambia hata tupige magoti tutoke vidonda, hatuwezi kuokoa watoto wako kwa njia hiyo. Maana kama kuna kitu Mungu anapeanaga ni uhuru wa kuchagua. Kama Mungu hapeanagi uhuru wa kuchagua, hata shetani angemuua. Lakini Mungu kwa sababu anapeanaga uhuru wa kuchagua, ndio shetani yako hai akingojea siku ya hukumu. Mtoto wako wakati amefikisha miaka zaidi ya 12, wewe nataka nikuambie uamuzi wake mwenye ameamua, Mungu hata yeye atakubali uamuzi huo. Maana kuna njia ngapi? Mbili, ya uzima, motoni. Sasa kuniambia mimi tuombe, hiyo nakwambia isaidii. Kile kitakachotusaidia sisi na wewe ni tuende kwa mtoto wako.
Tujue ni nini ambacho kilifanya asilimu, tukabiliane na hicho kwanza tutoe. Ndio nikaita kitu inaitwa virus. Nikaitaje? Virus. Hiyo virus ikikuingia, hata muombe kanisa na waambia hamtasaidia. Maana pia Mungu naye amewaweka hapa, anasema hubirini iwe ushuhuda. Kuna mahali Mungu amesema muhubiri mlazimishe watu? Kuna mahali Mungu anasema iwe nini? Ushuhuda tu. Sasa siku yenye itakuwa ni ngumu ndio itaeleweka sasa kwa mtu aliyesikia akajifanya hasikii. Haya, sikia hapa.
Kwa Wakristo.
Allah ilaha illa Allah wa
La ilaha illa wa
ashhadu anna.
ashhad.
Unaona hapo? Hiyo ni kijiji ambaye kilivamiwa na Waislamu, eh? Waislamu wakavamia. Unajua, wacha nikwambie, kuna kama hapa kuna watu ambaye ni wako chini ama watu ambaye wamesoma kuhusu sheria. Kuna kitu moja ambaye hai make sense unapojitetea, kitu inaitwa ignorance. Kitu inaitwa aje? Sio defense. Hata wakati Mungu atakapokuja, wote walio ignore mambo ya Mungu ndio watajua hawa ni Waislamu. Ati ukuje useme sikujua. Kwa nini kujua? Kwa nini ulijua 1 plus 1 ni 2? Si ungekaa tu usemage ni 4. Si ulijua 1 plus 1 ni 2? Ama ulizaliwa hujui? Si ulijua? Hivyo ulijua 1 plus 1 ni 2, ndio unahitajika ujue ya Mungu. Sasa watu wanataka wasome wawe na digrii 5, digrii 10, lakini Biblia hawana Biblia hata moja. Biblia hawana. Biblia wakienda kusoma wanasema ati nasikia kulala. Lakini akichukua hizi vitabu maana ataandikwa kazi, anararua viu. Biblia kwa nini huwezi kusoma na unajua Biblia haifai kuwa kwa karatasi. Sijui kama unajua hiyo. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 3:16 inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu, si kwa karatasi. Ati mkitaka kuulizwa andiko ati umeacha kusema wacha nikaangalie. No, unahitajika neno la Mungu liwe kwa ndani yako wewe. Ndio inasema kwamba hawatafundishana, maana nitaandika sheria zangu ndani yao. Sijui kama unanielewa. Sasa hiyo ambayo inahitajika ifanyike kwenu ndio imefanyika kwa Waislamu. Waislamu wamekariri Korani yote, wamekariri Korani yote, alafu wakaenda wakakariri Biblia mafungu ya kukoroga watu. Unajua nini? Si kuna kitabu kinaitwa Luka 14:16. Luka 4:16 si mnatoaga sana mkihubiri Sabato. Mnasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa na siku ya Sabato akaingia sinagogi. Si mnatoaga? Sasa Biblia ya maelezo ya 1942 yenye Waislamu wako nayo, hata nilitafuta jana kwa maduka yote nikakosa. Hata nimepigia Waislamu Nairobi wameniambia wataniuzia. Na ni ya kwetu. Nakwambia jana nilishinda nikitafuta hiyo Biblia kote mpaka ABC hakuna. Nikapigia Waislamu nikawaambia niuzieni hiyo Biblia, wakaniambia hata 2,000, nikawaambia nitawanunulia kesho mnitumie hiyo Biblia. Hiyo Biblia wakisoma Luka 4:16 alafu wafungue kule nyuma ya Biblia, inaitwa kamusi ya Biblia, inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Unaona wale watafsiri wa Biblia vile walifanya? Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hivyo Muislamu anasema aha, kwa hivyo sinagogi ni nini? Ni msikiti. Na Yesu siku ya Sabato aliingia wapi? Sinagogi ambaye ni nini? Ni msikiti. Na msikiti ni Wakristo wanaingia ama Waislamu? Waislamu. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni nani? Muislamu. Haya, Wakristo wanaona haya na ni kweli. Alafu wanaanza kuambiwa Yesu alivaa kanzu. Waislamu wanavaa kanzu. Yesu alitawadha. Yesu alitawadha. Yesu aliambiwa ni hudihudi akasujudu. Waislamu wanasujudu. Sasa mtu amekorogeka anaona haya, kumbe Yesu alikuwa Muislamu. Najua wewe unakaa tu kwa sababu uko kwako. Umefunga, umeweka gate. Hao watoto wako utawafungulia wataenda. Saa hii katika university zote Waislamu wamewaweka watu wao huko ndani. Hakuna siku watagraduate. Unapata ya kwamba mtu amekaa miaka 10 kwa university, unashindwa huyu mtu anafanyaga nini huku? Si kusoma amesoma, ako mission. Kwa university saa hii wale watu ambaye wamesilimu, siongelei mbali, hapa Moro kama unasomaga gazeti, Mimi nimekuja kuambia vitu ambavyo wengine hamjawahi kujua ama kusikia ama kuwa na habari nayo. Sasa si mnajua TV inaitwa ACCK? ACCK mnaijua? Ni TV ya wapi? Ya kanisa, si ndio? Si kulikuwaga na kipindi kinaitwa Chimba Chimbua? Si kuna watu walikuwa wanakujaga hapo? Leo wanakujaga. Walienda wapi? Walisilimu. Walisilimu. Tena mpaka wengine waliandika barua kwa kiongozi wa CKC, wakamwandikia message, wakamwambia sisi tunasilimu. Nitakuwekea hapa, sasa ni vitu nitakushinda kuwekea hapa. Walisilimu. Sasa wewe niambie, vile walisilimu, wataenda na washiriki wangapi ndani ya SDA kwa Uislamu? Na mimi hapo hamwezi nikubali niingie kwa hiyo CCK, maana mimi siwezi ongelea vitu kama hizo zinaongelewa hapo. Ati sisi hatukuli nguruwe, nyinyi hamkuli nguruwe. Sasa mimi ninaongea vitu kama ya nini? Si ni kama una tax. Na hiyo ndio sababu kubwa ya kufanya wao wasilimu, si kitu kingine, ni hapo hapo hapo. Mimi kwangu sijawahi kusikia kitu yoyote inaweza saidia Muislamu hapo, sijawahi kusikia. Mimi ile vitu nasikia ni ya kwamba oh, sisi hatukuli nguruwe, Waislamu hawakuli nguruwe. Yaani tunafanana. Tunafanana na Waislamu wapi sisi? Mnafanana na Waislamu? Mnafanana? Tuna maana hapo nyinyi naona. Haya, nikasikia tena ingine wanasema kwamba oh, watoto wa Ibrahimu, Wakristo wanasemaga Ibrahimu alizini, Waislamu wanaombeaga Ibrahimu. Mimi nilisikiaga hapo kwamba ukusikia. Enda ufuate huko, ina maana sio huko kwa YouTube. Enda ufuate. Uniambie sasa soko hiyo ambayo ilikuja ikaonyesha Waislamu ndio wako sawa kwa baba Ibrahimu, ilikuwa inasaidia nani ya kwamba Waislamu wakuje kanisani? Yeah? Saa zingine unapata ya kwamba Muislamu anakuja analetwa kwa hii madhabahu hii, analetwa hapa. So tunaenda kufanya muhadhara sisi na Waislamu. Sasa hapa kwa kanisa anakuja kufanya muhadhara, usaidike na nini? Sasa saa hii ukileta Muislamu hapa tujadiliane na yeye, faida ni gani? Israeli hakuwa na faida, si ni yeye amewakoroga, huleta Muislamu. Sasa kwa nini umlete hapa kanisani? Kama mimi anataka tujadiliane, si aliite kwa msikiti? Haya, sijui kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwagi mkali, naongeaga hivyo. Hiyo ndio sauti yangu, usije ukasema huyu mtu ni mkali, naongeaga hivyo. Hivyo ndio naongea. Maana mimi mambo ya Mungu sitaki mchezo nayo. Mimi niko tayari unifanyie lolote unafanya kwa sababu ya Mungu. Lakini kama nitakuwa nimekukosea nitakuambia. Lakini kama ni ya Mungu, niko tayari. Sasa sikia. Hawa tutaona hapo baadaye. Hawa uniambie hawa watu tutafanya muujiza gani tuwarudishe kanisani? Hiyo kundi yote imesilimu, tutafanyaje irudi? Na kitu ya kwanza kuingia msikitini hivi, ndani ya Qur'ani 72 inaitwa Suratul Jini, inaitwa sura ya majini. Wanasema majini walisilimu. Majini walifanyaje? Sasa kama walisilimu majini wakawa Waislamu, kuingia msikitini hii wa kwanza kupokea ni majini. Ndio unaona mtu amesilimu akiwa mzuri, kesho yake anakaa shetani. Si yeye, ako na jini ndani. Sasa kumtoa ndio nasema man badala dinahu faktuluhu. Waislamu wanasema kuingia katika Uislamu sawa, ingia, lakini ukitoka chinja. Jioni nitawasomea, kitabu siko hapa. Sitaki kuongea saa hii kwa sababu nitakula muda, ukose muda utakaosababisha nyinyi mrudi. Mimi najua wa SDA. Wa SDA wanakuwa one way. Wale wanaorudi jioni ni wanakwaya na wazee wa kanisa.
Wakati walisilimu hakuna mtu mwingine aliongea. Kwanza wengi walikuwa wananiambia nyamaza, nikasema sinyamazi, hata kama nitauawa niuawe leo, sinyamazi. Mwenye tulikuwa tunaongea na yeye tu ni pasta ambaye anaitwa Osindo. Osindo tu ndio nilikuwa naongea na yeye. Wakati hawa ndugu walisilimu, kabla hawajasilimu nilipata habari mbele wanaenda kusilimu. Saa hiyo nilikuwa nakaa Nairobi. Nilikuwa na studio ya online pale kunaitwa Kenol. Nilikuwa na studio hapo ka online. Nikapata hawa watu washatolewa kwao na wako katika territory ya Waislamu, wanarekodi maneno yenye corona ikiisha watalipua. Nikasema woi, hawa watu nakwambia kama watafanikiwa kutoa maneno na walipue, tumeisha. Mimi nikaenda mpaka kwao, nikawatafuta, nikawatafuta, nikaenda, nikawaambia ndugu zangu, niko na hiyo record, mkitaka niliwarekodi nikiongea na wao. Hiyo hata ndio ilituponyesha. Hiyo ndio nilikuwa nawapea wachungaji wenye wamesimamia AMI, pastor kama Pastor Uwe, Pastor Sao, Pastor Shindo, hao nilikuwa nawapea hiyo recording yenye niliwarekodi. Sasa kuwarekodi, kumbe wanadai walikosana na viongozi. Kukosana na viongozi wanaelezea ka statement karefu, sitaweza kukaelezea. Kwa hivyo wakaamua kusilimu kwa ajili ya kufanya hawa waibike. Mimi nikawaambia ndugu zangu, tafadhali, nikafanya jina la Mungu litukanwe tafadhali. Mimi hata kama ni pesa mlikosa, nilikuwa na 20,000 nilikuwa nayo. Nikawaambia, walikuwa wanalia wake zao sijui hawana nini. Nikawaambia mimi kama mtakubali kwenda mchukue bagi zenu huko, mimi tuende na nyinyi mpaka huko kwa hiyo studio, nitafute kitanda mkaale huko. Mimi nitakupea wewe 10,000 na huyu mwingine 10,000, mtumie wake zenu. Sisi tubaki tukihubiri kwa online na watu watatusaidia watakaojua ukweli wenye tunahubiri. Sasa wakaniambia mimi siwezi kusema Yesu si mwana wa Mungu, oh bla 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 mingi. Sasa wakati nilipoona wameweka tu nje kwa Facebook hivi, wamelipua, wamesema